Vinakutukuza. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza. Mungu mtakatifu, vinasema wastahili sifa. Ni wewe Mesia.
Viumbe vyote.
Msikilizaji mpendwa, tunatoa tena salamu kwako kwenye jioni ya leo. Tunakutakia tena baraka za Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu kufuate. Mara unaposikia wimbo huu utakumbuka kwamba ni kipindi ambacho kinakujia kinachoitwa Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka kwenye uhuru wote. Kipindi chenyewe ambacho kinaletwa na Mchungaji Mwira Mugula Robert, mchungaji wa kanisa la 5e CELPA Nayoth Kadutu ambalo linapatikana umo industriel en face na Pire. Kwanza tunatoa salamu zetu kwa wasikilizaji wetu wote ambao wanatusikiliza wakiwepo nyumbani, mkiwepo kwenye gari, mkiwepo safarini, sijui wapi. Mungu awabariki kwa kuwa waaminifu kwetu kwa kusikiliza. Kwa upekee tunatoa salamu zetu na usikivu mwema kwa Wakristo wote wa kanisa la 5e CELPA Nayoti, wazee wa kanisa, waimbaji, mashemasi wapendwa wetu mnaotusikiliza, tunawatakia baraka za Mungu ziwafuate daima. Tunapenda tuwakumbushe kwamba siku iliyopita tulikuwa tuko kwenye kipindi au mada yetu ya siku ilikuwa Roho ndiye atakayewaongoza ili awatie kwenye kweli yote. Hii ndio ilikuwa mada yetu ya ile siku, ama ilituonyesha ya kwamba huyu Roho wa Mungu kusudi atuongoze kwenye kweli yote, lazima atafanya kwanza kazi mbili. Ya kwanza, atakuhakikishia wewe dhambi zako zote, sababu yeye ni esprit de conviction, yeye ndiye anayetusaidia kujitambua na kujua dhambi, sababu tuliona kwamba dhambi ndiyo kizuio kikubwa cha kweli katika maisha yetu. Na kisha kuwa amekuhakikishia dhambi, tuliona ya kwamba ule Roho Mtakatifu anafanya kazi ya pili, anakaa ndani ya mtu, na wakati anakaa ndani yako, hapo ndiko anaonekana sasa anapewa nafasi ya uongozi, sababu kabla hajakufungua kutoka kwenye dhambi na kukaa ndani mwako, hawezi kukuongoza hadi kwenye kweli yote. Lakini anapokuwa ndani mwako, ni hapo sasa atakuwa kiongozi. Na ile siku nilitoa deni ya kusema ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye anakuwa mwalimu wa kutufunza na kutupeleka kwenye kweli yote. Hii ndio itakuwa mada yetu ya jioni ya leo, msikilizaji wangu mpendwa, mahali uliko. Tusome neno la Mungu katika Injili ya Yesu kama vile Yohana ameiandika, sura zake 14 na ule mstari wake wa 26. Ninasema Injili ya Yesu Kristo kama vile Yohana ameiandika sura 14 na ule mstari wake wa 26. Ila kabla tusome, msikilizaji unayenifuata, tunapenda tukutangazie namba zetu kusudi usituite, lakini unaweza kutuandikia message, labda unahitaji, una ulizo fulani au unahitaji fulani ya kuombewa kwa ajili ya mada yetu ya leo. Na namba zetu za simu ni 085 33 50 165, 085 33 50 165. Usite mpendwa, bali unaweza kututumia message. Nimesema ni neno la Mungu katika Injili ya Yesu kama Yohana ameandika sura 14 na mstari wa 26. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amina.
Amen.
Wakati ninasoma hili neno la Mungu linanionyesha ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye atakayekuwa mwalimu, na huyu mwalimu atatufundisha nini? Kabla nikuonyeshe yale atakayotufundisha, lazima utaenda kukumbuka kwamba tulisema atakuwa kiongozi.
Sasa na huyu kiongozi lazima atakupeleka kwenye darasa, na darasa lenyewe ambalo atakupeleka ndani, lazima mle ndani mtakuwa mafunzo. Kabla nikuonyeshe yale mafunzo ambaye huyo Roho Mtakatifu lazima atayafunza, ni vizuri kwanza nikuonyeshe kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu. Siye mimi ninayoisema, lakini ni neno la Mungu ndio linasema. Na funzo ambalo huyu Roho atakufunza, nimeenda kukutana ya kwamba lazima atakufundisha kujua kweli yote. Sababu tulisema ile siku iliyopita kwamba mtu hawezi jua kweli na hakuifunzwa kwanza. Lazima watakufunza, alafu wakifunza ile kweli ni pale utakapojua. Lakini sasa nani atakujalia ile neema ya kufunzwa? Mwalimu mkubwa ambaye iko kwenye ufundi wa kutufunza hiyo kweli siye mwingine, ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Alafu huyu Roho ndiye anayeweza kutufundisha. Atachukua somo, na somo atakalotufunza ni gani? Atatufunza neno. Sasa mimi niliona kwamba kuna mambo mawili ambayo Roho Mtakatifu atahusika nayo katika maisha yetu kama mwalimu. Jambo la kwanza, kuru yake ya kwanza ni kutufundisha neno la Mungu, na kuru yake ya pili ni kutujulisha mambo ya mbinguni kule ambako tunakoelekea. Yaani neno la Mungu haliko sawa vile tunavyofunzwa kwenye shule, wanakufundisha français, anglais, mathematiques, sijue kuru gani, huyu anakuikalia na anakufunza, lakini neno mwanadamu hawezi shinda kukufunza. Anayekusaidia kulielewa na kukufunza vizuri vizuri ni Roho Mtakatifu. Sababu ukumbuke kule zamani tulisema ya kwamba neno la Mungu ndiyo kweli na Yesu Kristo mwenyewe ndiye kweli, na mwenye atatusaidia kuelewa neno ni Roho Mtakatifu. Mwalimu kuru yake atatufunza kusudi tupelekwe kwenye kweli, na kweli itatupeleka kwenye uhuru wote. Mwenye atatujalia ile neema ni Roho Mtakatifu kama mwalimu. Msikilizaji mpendwa, nataka nikusogeze kidogo, wewe ambaye unanifuata, wewe ambaye unataka maisha yako ifunguliwe, wewe ambaye unataka uwekwe huru, atakayekusaidia kukupeleka kwenye ile kweli, mwenye atakufunza kweli ni nini, mwenye atakujalia neema yenyewe katika maisha yako siye mwingine, ni Roho Mtakatifu. Niliposoma Biblia, neno la Mungu imeenda kunionyesha ya kwamba huyu Roho atatufunza neno. Na ukumbuke ya kwamba neno ndiyo kweli, lakini pia ukumbuke pia kwamba hii kweli ndiyo inatupeleka kwenye uhuru. Isitoshe, lakini pia neno ni Yesu Kristo. Yaani na mwenye atatusaidia kuelewa Kristo ambaye ndiyo neno ambaye itatupeleka kwenye kweli ni Roho Mtakatifu. Na hili neno kusudi upate kulijua na likupeleke kwenye kweli, huyu Roho Mtakatifu anafanya lile neno likuguse kwa hatua tatu katika maisha yako. Nadhani unanifuata msikilizaji mpendwa. Huyu Roho atafanya lile neno ambalo atakufunza nalo kusudi kwamba likupeleke kwenye kweli. Lazima litagusa hatua tatu za maisha yako. Hatua ya kwanza, lazima lile neno la Mungu litagusa niveau intellectuel yako, yani litagusa akili zako. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hiyo ndiyo hatua ya kwanza ambayo Roho atakayoifanya. Wakati analishika neno analiingiza katika moyo wako, kitu utakachokifanya kwanza ni kwamba linagusa niveau intellectuel yako. Akili zako zinaguswa, akili zako zinaondolewa mo chembe chembe na laana yote ya dhambi, buyuwai yako yote. Sababu kuna wale watu wengine wanakisia kweli na kweli ya neno la Mungu wanailinganisha na kweli ya kuru zenye walijifunza za mathematics, sijui siasa gani, sijui Kifaransa, lakini neno la Mungu alokusudi ulielewe kweli kweli, lazima ule Roho anagusa kwanza niveau intellectuel yako. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yaani yeye mwenyewe anasukula kwanza buyuwai ya akili yako yote, vile vile unajua kutoka bashangazi bamuyomba, kutoka kumasomo kuma degree zako, Roho Mtakatifu anabiondoa kwanza katika akili zako, anazisafisha zote. Akishazisafisha anaweka mo kitu tunaita kweli ya neno la Mungu. Yaani akili zako zinashikwa na neno. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Alafu hatua ya pili Roho atakayoifanya kwa kukufundisha kusudi upate kuelewa ile kweli ya neno la Mungu, atakufundisha. Anaacha kwamba lile neno liguse niveau emotionnel yako, yani linagusa mtu wako, linakushitua.
Niliposoma neno la Mungu katika Yeremia linasema neno la Mungu ni hama, neno la Mungu ni nyundo. Yaani Roho Mtakatifu anapolitumia linaponda. Niliposoma hata katika Yeremia pia sura 1 na mstari wake wa 10, Mungu anamwambia Yeremia, angalia, nimegusa ulimi wako na nimeweka neno ndani ya kinywa chako, nalo litangoa, litabomoa, litaharibu, litaangamiza, ili kujenga na kupanda upya. Yaani lile neno Roho akisha kuliingia katika maisha yako linakugeuza, linakuumba, linaleta mshituko mkubwa. Yani linakufanya mwingine mwingine, linakugeuza, linakuumba, linakupa sura mpya. Oh, haleluya!
Amen.
Lakini lazima ule Roho aingie mle ndani. Na kama upako wa Roho hamko mle ndani, itakuwa tu ni diskuru tu. Lakini kusudi isiwe diskuru tu sawa na madiskuru zingine, isiwe tu sawa logos, lakini ni logos yenye kwa morema. Maana yake ni diskuru yenye kwa upako wa Roho Mtakatifu. Ni neno la Mungu, lakini lazima Roho atakuwa mle ndani. Na Roho akiingia linagusa niveau intellectuel, Roho akiingia linagusa niveau emotionnel, lakini linafanya hatua ya tatu. Msikilizaji mpendwa, niveau ya tatu linagusa niveau volitif. Maana yake linagusa hiari ya mtu, linagusa moyo wa mtu, linagusa ile tunaita volonte, linagusa mapenzi ya ule mtu, matakwa yako. Yani akili zako zikiguswa, yani moyo wako ukiguswa, mapenzi yako ikiguswa, ni pale mtu anaenda kwenye uhuru, ni pale mtu anaenda kufunguliwa. Sikiliza msikilizaji, unaomba mingi, unafunga mingi, lakini kuko kweli ya maisha yako yenye haujaelewa bado. Itika kwamba kwanza neno la Mungu katika maisha yako liguse moyo wako. Itika kwamba lile neno Roho Mtakatifu wa Mungu alitumie ili kwamba liguse akili zako. Oh, Mungu akuwezeshe mpendwa, liguse moyo wako, liguse mapenzi yako.
Amen.
Sasa ni pale mtu anafungua mikono miwili, anaembrace ile kweli, anaembrace na ile kweli sio jambo lingine, ninasema ya kwamba ni Yesu Kristo ndiye kweli. Haleluya.
Amen.
Niliposoma Biblia neno la Mungu imeenda kunionyesha ya kwamba mtajua kweli na kweli itawaweka kwenye uhuru wote. Msikilizaji mpendwa, nilikwambia uandike message lakini usiite. Uandike message lakini usiite. Biblia inaniambia mtajua kweli lakini kweli itawaweka kwenye uhuru wote. Biblia inataka ituambie nini hapa? Inataka tuonyesha ya kwamba kila mtu analalamika aelewe kweli ya maisha yake, aelewe pourquoi vifungo viko maisha yake. Sasa nimekuja katika hiki kipindi ili nikuelimishe kwamba mwenye atakusaidia kukupeleka kwenye kweli ni Roho Mtakatifu. Ndiye atakayekujalia ile neema. Kwanza atakuongoza, akisha kuwa kiongozi atakuwa mwalimu. Mimi nawatoshea walimu kude chapeau sana, sababu wale ndio wametufunza kuelewa. Ikiwa ninasoma hapa ni sababu nimepita mbele ya mwalimu. Ikiwa ninaandika ni sababu nimepita mbele ya mwalimu. Mwalimu, Mungu akubariki. Mwalimu mwenyewe ananisikiliza, Mungu akujalie neema. Sasa kuko mwalimu mwenye anatufunzaka kweli. Haleluya.
Amen.
Ni Roho Mtakatifu ndiye anatufunza kweli. Kweli hatuwezi itosha kwa wanadamu na hatuwezi ijua na hatufunzwe na Roho wa Mungu, lakini Roho wa Mungu akituikalia kama mwalimu, anatukamata mkono, anatufunza hivi ndio wanajuaka kweli, hivi ndio wanasema kweli, hivi ndio wanawaza kweli. Anafunza hata miguu yetu kuiendea njia za kweli. Roho Mtakatifu anasema hivi ndio wanatembea katika kweli, hivi ndio wanajibiaka mkweli, hivi ndio wanauzisha mkweli, hivi ndio wananunua mkweli, hivi ndio wanazungumza mkweli, hivi ndio wanajibiaka mkweli. Anakuikalia wewe wote, anakutosha mo mtu. Kama vile tunaona mwalimu anamuikalia mtu mwenye kutoka nyumbani, mtoto mwenye hajue kwamba B na A ni ba, lakini kesho nyuma ya miezi 2 unasikia anaanza jua voyelle A, anaanza jua voyelle I, anajua voyelle O, anajua voyelle E. Vivyo hivyo ndivyo Roho Mtakatifu anawaikalia Wakristo, anawafunza kweli, maana anajua wako katika dunia ya uongo, dunia ya zambi, dunia ya mabaya, entourage ya inatuzingira, lakini Roho akituikalia kama mwalimu, maître par excellence, oh haleluya, akituikalia hata mwenye alikuwa mongo wa ajabu, mjinga wa ajabu, mwenye dhambi wa ajabu, chivuruga wa pekee, Roho kama mwalimu akimuikalia tu anamtosha mtu wa kweli.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mtu mwenye kuendea njia za kweli, mwenye kuzungumza katika kweli, mwenye kufanya kweli, mwenye kuwaza kweli. Mpendwa, nataka niseme nini hapa? Nilikwambia ya kwamba huyu Roho Mtakatifu baada ya kutufunza neno la Mungu ambalo litagusa akili zetu, litagusa mioyo, litagusa mapenzi yetu, iko na kuru yake ya pili ambayo anaifunza katika maisha yetu. Nayo ninaisoma katika Wakorinto wa kwanza. Lazima nisome pale mpendwa. Fungua Biblia yako tusome pamoja na wewe. Wakorinto wa kwanza, tutaona zile sura zake mbili, mstari wake wa 10 tutafika ule mstari wake wa 16. Wakorinto wa kwanza sura zake 2 mstari wake wa 10 mpaka 16. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen.
Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Yaani huyu Roho akitufunza neno, lakini anatuikalia na anatufunulia mambo ya mbinguni. Anatufunza mambo ya mbinguni. Sababu Biblia inakataa, hakuna ajuaye mambo ya Mungu isipokuwa ila Roho wa Mungu. Aya yake ya 12. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyoyakirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya Roho kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua mambo ya rohoni. Mtu wa rohoni huyatambua mambo ya rohoni, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amuelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo, ni neno la Bwana.
Amen.
Kama vile nilivyosema katika somo langu, nimekuonyesha ya kwamba huyu Roho Mtakatifu atakuwa na kuru ya pili. Kuko kweli ingine ya pili atatuelimisha, yani atatufunulia mambo ya mbinguni. Haleluya.
Amen.
Tutakuwa tuko katika hii dunia, lakini yeye atatuibia siri za kule tuendako.
Ndiyo.
Sababu nimesoma Biblia inatuambia wenyeji wetu sio duniani, lakini wenyeji wetu ni mbinguni. Sasa kule tuendako mbinguni hatujui njia, lakini njia ndiye Yesu Kristo, tayari tumeingia, na kiongozi wa kutuongoza katika ile njia ndiye Roho Mtakatifu. Lakini katika kutufunza anatufunza mambo ya kule tuendako. Yaani wakati tutafika mbinguni hatutajiretrouver again. Oh, sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Hatutajiretrouver again, sababu Roho aliye ndani yetu kweli ya mbinguni yote alishakatueleza. Kweli ya mbingu yote atakuwa ametufunulia.
Hallelujah.
Kweli ya mbingu yote atakuwa ametueleza. Niliisema mpendwa, na ninaisema tena, Mkristo asiyekuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yake, mpendwa, uko mjinga, uko muhuni. Ni sawa vile unaingia mambo kiyumayuma, hujua uko mkia ngapi. Lakini huyu Roho akiingia ndani mwetu, hata anatua katika iliyo ya mbinguni. Nilisoma fasi moja, Yesu anaambia wanafunzi wake, atakapokuja huyo Roho hatasema vyake mwenyewe, atatoa katika iliyo ya Baba na katika iliyo yangu, atawaelimisha ninyi. Haleluya!
Amen.
Yaani hata mambo ya mbinguni Roho atatuelimisha.
Kweli.
Hata ya kule tuendako sisi tutakwenda na siri za kule tunaelewa. Tutakuwa tayari tulishajua kule kuko hivi na biko hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Niliposoma Biblia yangu, neno la Mungu limenionyesha kwamba huyu Roho ndiye atakayetuelimisha. Haleluya, mambo ya mbinguni.
Amen.
Paulo anaambia Wakorinto hivi, sisi hatumo tena katika wale waliopokea roho ya dunia hii, lakini sisi tumepokea roho itokayo kwa Baba. Na ule roho atokaye kwa Baba, yeye haiko tena roho wa dunia hii. Kwa njia yake tunafasiri mambo ya rohoni. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na atatua katika iliyo ya Mungu na atatuelimisha. Nilifurahi siku moja Nimeenda kutana mpendwa mmoja sawa na wewe, amepatwa na shida katika maisha ya imani. Siye mwingine, jina lake ni Stefano. Unaelewa zile habari. Aliyemsaidia katika ile difficulty yenye alikuwa nayo ni Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema hivi, alipofungua, alipoangalia, Biblia inaniambia ya kwamba akaangalia juu, Roho wa Mungu akamjaza. Na wakati Roho alimjaza, kuliko aone mambo ya dunia, kuliko aone majiwe zenye watu biko nazo mu mikono, kuliko aone maneno ya watu wako wanasema, Biblia inasema Roho Mtakatifu akamjaza, akafungua macho yake ikapanda mpaka mbinguni.
Kaona mbi.
Sababu ule Roho mwalimu mwenye iko ndani ya Stefano, mwenye anamuelimisha vya mbinguni, akafunulia Stefano akamwambia, huenda unazania mimi nakudanganyaka.
Haleluya.
Acha nikufunulie picha ya mbinguni. Acha nikuonyeshe vile mimi nakufundishaka. Biblia inaniambia Stefano alipofungua macho yake akaona mbingu zinafunguka na akasema, ninamwona Yesu Kristo mkono wa kuume wa Baba.
Haleluya.
Sifa kwa Mungu wetu.
Sifa kwa Mungu.
Nataka nikwambie nini msikilizaji mpendwa?
Haleluya.
Niliposoma Biblia, neno la Mungu imenionyesha huyu Roho atakuwa na kazi ya pili katika hii kweli yetu na debri. Atatufundisha kweli yote ya mbinguni. Atatuelimisha mambo yote ya mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mpendwa, acha nisome tena neno la Mungu kwa saa zangu dakika chache ambazo zinabaki, ili upate kuelewa namna gani rekomandasio ya huyu mwalimu inasemaje. Waraka wangapi? Waraka wa kwanza wa Yohana sura zake 2 mstari wake ule wa 27. Nimesema waraka wa kwanza wa Yohana sura zake 2, tusome ule mstari wake, sura zake 2 na ule mstari wake wa 27. Ninausoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inasema hivi: nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yale yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Mafuta ambayo wanasema hapa sio jambo lingine, ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Sasa unaona hapa banampersonalize, banamtaja kama vile nafsi. Wanasema hivi, kaeni ndani ya ile jambo ambayo mafuta iliyowafundisha. Na mimi nigeuze katika mafundisho ya Roho Mtakatifu kama mwalimu, kaa ndani ya ile aliyokufunza kama mwalimu. Sikia, dunia ni mwalimu, shetani ni mwalimu, entourage ni mwalimu, na wale wote wako na makuru zao zenye wanafundisha watu. Lakini hata ujapokutana yale, Paulo anasema quelque part, anaambia Timotheo, hata ujapoenda fasi, kumbuka ulijifunza kwa nani. Msikilizaji mpendwa, kumbuka Roho alikufunza nini. Hata ujapoingia ndani ya mazingira mabaya, ndani ya mazingira machafu, hata ujapokutana na walimu wa uongo wenye watageuza kweli kuwa uongo, kumbuka Roho alikufunza nini wewe. Hata ajapokuwa ni mchungaji, unasikia anabadilisha kweli kuwa uongo, pima kufanya rekurugusa ndani ya subconscious. Kumbuka Roho wa Mungu alikufundisha nini. Mpendwa, saa zangu zinakimbia, lakini ngani na dakika kidogo. Sikia, mtumishi wa Mungu anatuambia hapa ile aya yake ya 27, anasema nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, yani Roho anakaa ndani yenu, wala hamna haja ya kuwafundisha, hamna haja ya mtu kuwafundisha. Nani atatufunza tena? Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu wa kutufunza. Sasa anasema hivi, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, haleluya, tena ni kweli.
Amen.
Ni kusema mafundisho ya Roho Mtakatifu ni kweli, sikia, wala si ya uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake. Hili ndilo neno nataka nimalize nalo. Kama vile Roho alivyotufunza sisi kanisa, tukae ndani yake. Magumu tulio nayo leo katika makanisa ni gani? Ni kuona wenzetu wakati wa kanisa la mwanzoni, wakati walikutanana na mambo fulani, kuko jambo walikuwa wanajiuliza kwanza, Roho Mtakatifu anasema nini? Lakini pia walikuwa wanasema, ikiwa Roho Mtakatifu anasema nini? Lakini pia walikuwa wanasema maandiko matakatifu yanasema je? Wala sawa, ile ndio kweli. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama kanisa la mwanzoni lilitembea katika kweli, ni sababu waliheshimia neno ambalo ni Kristo Yesu mwenyewe, na njoo kweli. Ni sababu waliheshimia muongozo wa Roho Mtakatifu mwalimu.
Alitufunzaje? Alisema nini? Msikilizaji mpendwa, hata Roho wa Mungu akiingilia wanandoa anawafunza, hata ndoa zilizovunjika, Roho mwalimu akiingia, kama bibi alishakushinda, endea chini ya miguu ya mwalimu mkubwa ambaye ni Roho Mtakatifu, atakufunza jinsi utamjere, atakufunza jinsi utambeba. Maisha imekushinda, ikala chini ya miguu ya mwalimu mkubwa. Oh, haleluya! Nikwambieje basi msikilizaji mpendwa, neno ya leo au mada ya leo ilikuambia ya kwamba ninyi mtajua kweli na kweli itawaongoza kwenye uhuru wote. Na mimi nimekuambia kusudi upeleke kwa ile kweli, utakuwa na mwalimu mwenye atakujulisha ile kweli, naye siye mwingine, ni Roho Mtakatifu. Mpendwa, Roho akiwa kiongozi, Roho akiwa mwalimu, akiingia ndani ya maisha yako, akikaa mle ndani, hata mambo ya kawaida anaingilia, morale anakufunza, hivi ndio utavaa, hivi ndio utatembea, hivi ndio utagusa, hii ndio kweli ya Wakristo, hivi ndio Wakristo wanabebaka. Sawa, amegeuka mwalimu. Mpendwa msikilizaji wangu, tunaenda kuomba Mungu. Ninaona message zimeenda kuwa nyingi sana, lakini sasa siwezi shinda zote kuzisoma. Hata kama sisome message yako, Mungu akubariki, utakuwa tu uko pamoja na sisi. Message ya mtu wa kwanza inasema, mwalimu jambo, napenda uniombee ili Roho anijulishe ujumbe wa makosa yangu yote. Huyu anayeandika hii message anasema ni mimi Shaba Debule. Tuko na message ya pili inasema, twashukuru kwa neno la leo. Mungu asapoti kipindi hiki na amtie nguvu muhimizaji wa kipindi hiki. Ni Pasifike kutoka CELPA NAYOTH. Mungu awabariki sana. Tuko na message ya tatu inasema, jambo mchungaji, tunashukuru kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa jioni ya leo. Uniombee Mungu kwa mahitaji yanayofanya nini, yanayojaa roho yangu, na Roho wa Mungu atuongoze katika mpango yote. Mungu akubariki. Ni Jeremy. Mesaje ziko za mingi mpendwa, lakini saa zetu zinakataa. Kwa hizi dakika mbili, acha nikushukuru na nikombee Mungu pamoja na hawa wapendwa ambao tulikuwa nao, maana sikukuwa mimi peke yangu, nilikuwa pamoja na Papa Prefe Matabishi, Baba Kurone, Mungu akubariki, lakini pamoja na mtumishi wa Mungu Gisle Bairwe, na ubarikiwe na Bwana, na wasikilizaji wangu na wale waliotusaidia kufikisha sauti hizi, dada Mapendo Siri, lakini Mungu awabariki sana.
Amen.
Sasa tutaenda kuomba na Mungu aende kuwabariki, na ule Roho Mtakatifu wa Mungu awe kiongozi na mwalimu wa maisha. Baba Mungu, katika jina la Yesu, tuna moyo wa shukrani kwa dakika hizi tumefanya mbele zako.
Yesu Kristo Bwana, kumbuke sifa kwako Mungu.
Wapendwa wetu waliotusikiliza, uwabariki.
Bwana, wajalie neema na wakumbuke, waongoze, wajibu.
Roho wa Mungu uwe mwalimu wa maisha yao, wafunze na wapeleke kwenye kweli yote.
Wanahitaji wafunzwe na wewe uyafanye Bwana, ili kwamba wapate kibali kila watakapoenda Bwana.
Ukweli wa maisha yao Bwana uwafungue. Bariki kituo hiki, bariki redio yetu Neno la Uzima, bariki kiongozi wa redio hii, bariki wa journaliste wote, bariki wasikilizaji wetu wote ambao waliotusikiliza leo.
Neema yako na baraka zako Bwana wote, naomba Mungu ifanye katika jina la Yesu Kristo.
Mungu akubariki katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Alikuwa ni wako mchungaji Mwira Mugula Robert toka kanisa la Senge Mselpa Nayoti. Mungu awabariki, na siku ya ine tunaonana tena katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni